Hello, mambo vipi? Karibu tena kwenye channel ya Nahoda Creative. Leo nitakuonyesha hatua kwa hatua jinsi ya kubadilisha rangi ya macho ndani ya Adobe Premiere Pro kwa kutumia Color Balance RGB effect. Ni njia rahisi sana, hata kama wewe ni beginner basi utajifunza kupitia video hii na video yako itakuwa kama hivi. Kama bado hujasubscribe, tafadhali subscribe na bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata mafunzo yetu mbalimbali ya ubunifu pamoja na teknoloji. Mimi naitwa Nahoda Creative. Bila kupoteza muda, twende ni kuonyeshe hatua kwa hatua ambazo unaweza kuzipita kubadilisha rangi ya macho. Kwanza hakikisha tayari ume input video yako ndani ya Adobe Premiere Pro na utaiweka kwenye timeline. Kisha hakikisha sehemu ya macho ndiyo unaiona vizuri kwa ajili ya kuedit. Na kama hujui jinsi ya kuweza kuinput video yako au kuweka kwenye timeline, tayari nimeshafundisha mafunzo kutoka introduction mpaka jinsi ambavyo unaweza kuexport video yako, na link nimekuwekea hapo kwenye description. Unaweza kujifunza kutoka beginner mpaka kujua kila kitu. Ikiwa tayari nimesha input video yangu kwenye timeline, basi nitakuja kwenye effect. Kwenye effect panel nitakuja kusearch color balance RGB. Color balance RGB nitachukua na kuweka kwenye clip yangu kama hivyo. Baada hapo nitakuja kwenye effect control. Kwenye effect control nitakuja na nitashuka kwenye color balance RGB. Baada hapo nita create mask. Kwa hiyo nitakuja kwenye ku create mask, nita click hapo. Baada ya ku click itaniwekea kama hivyo. Nitakuja na kuweka sawa na jicho langu ambalo nataka kulibadilisha. Kwa hiyo nita size kama hivyo kama unavyoona, na hakikisha una size vizuri. Na nitakuja kwenye hapa kuweza kuweka kuona vizuri. Hapa naona vizuri, kwa hiyo nitaweka kama hivyo. Kuwa makini kwa sababu ubunifu unahitaji umakini zaidi. Umakini. Baada hapo kama usharizika, basi utakuja kwenye kufit. Baada ya kufit hapo utaona bado. Kwa hiyo kama bado nitarudi tena kuweza kurekebisha. Kwa hiyo nitarekebisha hapa taratibu taratibu unafanya. Ikiwa tayari umeridhika, basi utakuja kwenye mask. Kwenye mask utashuka chini kwenye track selected mask forward. Kwa hiyo hapa hakikisha unaanza mwanzo. Kwa hiyo uta click hapo kuweza kutrack, na hapa inategemea na uwezo wa kompyuta yako. Kama kompyuta yako ni ina uwezo mkubwa, basi itafanya haraka, na kama kompyuta yako ina uwezo mdogo, basi itasubiria subiria. Baada ya kumaliza kuweza kutrack, basi utakuja huku mwanzo. Baada ya kuja huku mwanzo, kwanza nitahakikisha nimefit video yangu kama hivyo. Nitakuja kwenye fedha na nitaweka hapa angalau Angalau 14. Utakuja chini hapa kuna rangi tatu hapa, kuna red, green na blue kama ilivyotueleza color balance RGB. Kwa hiyo utaangalia we rangi gani ambayo unataka. Mi nataka nyekundu, kwa hiyo utaongeza nyekundu, au kama unataka unaweza ukarudi, au kama unataka green. Kwa hiyo kama unataka green utapeleka green kama hivyo. Kama unataka vile vile, kama unataka blue basi utaweka blue, itategemea na wewe mwenyewe rangi gani unataka. Kwa hiyo kama mimi nataka green, green ionekane vizuri, kwa hiyo nitaweka green, na kama nataka kuongezea kidogo hapa ili ionekane vizuri, basi utaona kama hivyo. Kwa hiyo utaona green inaonekana vizuri, na ukiona huielewi basi utakuja kwenye maski fedha kuweza kuboresha zaidi kama hivyo. Hapa wewe utaadjust wewe mwenyewe, nitaweka kama 14 inatosha. Kwa hiyo kama hivyo utaweka fresh. Ukiona unataka kuongezea utakuja kwenye mask expansion. Kwa hiyo kama hivyo, lakini sihitaji sana kama hivyo ile. Okay, macho yangu yamebadilika kama hivyo. Ikiwa unahitaji jicho la pili basi utakuja utafanya kama hivyo. Kwa hiyo nitakuja kwenye kutengeneza maski ya pili hapa, nita click. Baada ya kukliki tayari imekuja na nitaendelea kuadjust kama mwanzo. Kwa hiyo nitakuja kama hivyo. Nitakuja kusogeza kama hivyo ili nione vizuri. Kwa hiyo kama hapo utakuja kufit. Baada ya kufiti utakuja mask 2. Kwenye mask 2 kitendo kile kile kuna track selected, kuna track selected kama mwanzo. Baada ya hapo video yako itakuwa kama hivi unavyoiona. Hivyo ndivyo unavyoweza kutumia Color Balance RGB effect kuweza kubadilisha rangi ya macho ndani ya Adobe Premiere Pro. Jaribu rangi tofauti tofauti ili kupata mwonekano unaopenda. Kama umejifunza kitu kipya, usisahau kulike, kushare na kusubscribe kwa mafunzo zaidi ya ubunifu pamoja na teknoloji. Mimi naitwa Nahoda Creative.